Ukisikia kukatwa kwa mzizi wa matumaini, hii ndo maana yake. Lakini ukisikia maumivu na kilio kisichotarajiwa, ndo hiki ambacho kimewakuta kambi ya WCB. Tunafahamu ni watu ambao wamekuwa na vibri, ni watu ambao wamekuwa wakijiamini, ni watu ambao wamekuwa wakifikiri kila wanachoweza basi kukifanya kinaweza kikafanyika kwa muda na wakati wowote ule. Lakini kuna wengine wanasema kuna tafsiri ya mtu akikuchoka anaweza akakuchoka moja kwa moja, na akisema basi, basi ujue ni basi inatosha. Na sometimes inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna kipindi tunajivunia kwamba watu hawa wamekuwa wakituhitaji sana, tumekuwa na umuhimu kwao, lakini pia mioyo yao imegoma kutuachilia. Imekuwa tofauti kabisa. Kama utakuwa unakumbuka, siku chache zimepita, alionekana Diamond Platnumz akiwa na familia yake kule nchini Afrika ya Kusini, ambako ndiko yupo amejificha kwa sasa na amekaa huko. Kwa mujibu wa maelezo yake, anataka kujifungia kwa ajili ya kufanya baadhi ya project zake mbalimbali ambazo ameamua kuzifanye akiwa huko Afrika ya Kusini. Kuwa Afrika Kusini ni jambo moja, na hilo si kubwa sana na wala si la kutisha kwa upande wa Diamond Platnumz, ila kubwa limekuja ni pale ambapo alikutana na familia yake, nikimaanisha yeye, watoto wake wawili, ZARI the Boss Lady pamoja na Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa pale ni pale ambapo Tiffah alikuwa na hoji, nadhani wengi tuliona hiyo video, Tiffah akiwa anahoji, akimhoji baba yake kwamba akimwambia, akimsemea mamake kwamba mama akatuambia wewe ndio ulikuwa chanzo cha kuvunja familia. Sema kwa nini? Kwa sababu anasema ulipata mwanamke mwingine na ukazaa naye watoto, lakini akasema wewe unamuamini, akasema simuamini. Mwisho wa siku hivyo ilikuwa ni dakika kama 4 hivi wanazungumza mazungumzo marefu kabisa, na watoto wakawa wanamlaumu mama yao kwamba ila huyu mwenzio mama ana mwanaume mwingine huwa anakuja hapa na huwa tunamuona kwa sababu tayari ameshakuwa na mwanaume mwingine, na watoto wakawa wanamlaumu kabisa Zari the Boss Lady. Na kweli watu wengi baada ya Diamond Platnumz kupost ile video huku akisema watoto wanakuwa, jamani tuwe makini, tayari washaanza kuhoji maswali kama haya kwamba baba ameshakuwa na mwanamke mwingine na mambo kadha wa kadha. Akaposti Diamond Platnumz. Of course ni mmoja kati ya watoto ambao anajivunia sana, Tiffah anajivunia mno na inasemekana anampenda kupita kawaida. Kwa alikuwa anajivunia watoto wake kwamba wanakuwa, na Tiffah alikuwa anauliza na kuhoji maswali kama hayo, lakini baadaye ikaonekana familia imeungana tena kama family reunion. Sasa baadaye mara baada ya kupost kuna maoni mengi sana. Kwa mfano akina Esma Platnumz anasema sijapenda ulichokifanya Diamond Platnumz, itakiwa uambie hao watoto kwamba wana ndugu yao mwingine ambaye ni huyo sasa Tom mdogo, wanamaanisha Naseeb Junior ambaye amezaa na Tanasha Donna. Na bahati mbaya mtoto wa Hamisa Mobetto hakuwa mentioned kabisa, na mara nyingi huwa hatajwi. Of course ni kitu ambacho Mama Dangote naye akaja akamsifia, akasema sasa leo ndo nimeona kweli una akili na umemshauri akili mdogo wako kwamba hawa watoto inabidi wajuane, watakuja kujuana lini. Sasa mara baada ya kile kikazuka, watu wengi wakijua kwamba kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa aki comment mara kwa mara kwamba anatarajia kuoa hivi karibuni, ataoa. Sasa wengi wakajua moja kwa moja amerejesha majeshi yake kwa Zari the Boss Lady, basi ndiye anaweza kawa anataka kumuoa ili kuirejesha familia yake ya awali. Wasafi wengi sana walijipa moyo na wakafurahia ujio wa Zari tena katika familia ya Diamond Platnumz. Sasa siku moja tu baadaye Zari kasema msinichezee wala msinitanie, hapatwi mtu tena hapa na hakuna wa kuolewa. Akaposti video ambayo yuko beach akila bata na mpenzi wake wa sasa ambaye watu wanamuita Kibentain, na ameposti video kibao katika Insta story yake. Kama kawaida wabongo wakatembea nayo na kuisambaza vibaya mno katika mitandao ya kijamii, wakizungumzia namna ambavyo bata hilo amekuwa akilipiga, huku wengine wakiamini na kumrushia matusi mengi sana bwana ZARI the Boss Lady, huku akiamini kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akiharibu mahusiano. Of course ni wengi walikuwa wanatarajia ama walikuwa wanategemea kumuona Zari the Boss Lady akirudiana tena na Diamond Platnumz. Of course aliposti video nyingi sana ambazo zinamuonyesha kila bata maeneo tofauti tofauti, na wote wakiwa wanacheza muziki, lakini pia baadaye wako ndani, mara wako nje, ambako kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakienjoy na kufurahia maisha yao huko. Sasa baadaye, mara baada ya kusambaa kwa hiyo video na matusi ambayo amekuwa akishushiwa, huku wengine pia wakizungumza kwamba Zari ni nini alichokifanya na ishuka hizo hapo, hataki kufanya hivyo na mambo kadha wa kadha. Baadaye na yeye akaamua kuingia Insta live, maana tumeshazoea amekuwa akiwachana sana timu Wasafi wale ambao wamekuwa wakimcriticize, akaamua kuzama Insta live na kuachana moja kwa moja maneno ambayo yeye aliamini kwamba anaweza akawafikia moja kwa moja. Ni maneno mazito makali, lakini ujumbe wake yeye ulikuwa tayari umeshafika, na aliamua kuweka wazi kabisa hisia zake kwa mpenzi wake huyo na kuonyesha dhahiri kwamba hatishiwi wala habadili mawazo yake kabisa. Lakini pia sambamba na hiyo video, watu wengi wakaja kuaminisha watu kwamba hii sasa ni kama kuwajibu wale ambao walikuwa wanahisi labda Zari amerudi kwa Diamond Platnumz. Wengine akasema hili ni jibu sasa kwa bro kwamba yale ulikuwa unatarajia bwana, wewe yasahau, sisi hatuwezi kurudi. Na huku nyie WCB akasemaje? Kwa mfano kuna kauli moja aliwaambia kwamba kama mnajua hampendi hiki ambacho mimi nakifanya, ni simple tu, mnaweza mka-unfollow kwenye peji yangu kwa sababu sijawaita kwenye peji yangu. Na amefunguka wazi wazi kabisa kwamba yeye hajamuita mtu kwenye peji yake. Kama anamchukia basi amunfollow, asiteseke kuendelea kumfuatilia kwa sababu yeye hafuatilii peji zao na anaishi maisha yake. Aliongea kwa urefu kidogo, na tunamfahamu Zari akiamwaga kufunguka na kuachana. Sasa hii ikawa ni mwiba mzito, ikawa ni mwiba mkubwa kwa timu WCB, kwa sababu hii wengi walianza kutarajia, walianza kufurahia na kuhisi kwamba watamuona tena baby mama, watamuona tena Zari akirejea kwa Diamond Platnumz, huku wakimuita Mama T na mambo kadha wa kadha kwa ajili ya family reunion. Lakini kwa bahati mbaya Zari kachomoa na kaongea maneno mazito kabisa kuonyesha dhahiri kwamba yeye saizi haendeshwi wala hasumbuliwi na Diamond Platnumz, na kikubwa zaidi anaendelea kufanya maisha yake, jambo ambalo hatoweza kuliacha. Sasa wengi wakawa wameenda mbali zaidi kwamba hii inaonyesha ni jibu la moja kwa moja kwa team WCB, wale ambao kwa namna moja ama nyingine kama walikuwa wanamtarajia Zari basi wasahau kidogo, kwa sababu hawatompata tena kirahisi hivi karibuni, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wameshaamua ku move on na alishawachana kabisa kwamba kama wamemchoka ama hawapendi kile anachokifanya basi wamunfollow bana, maana yeye hajamuita mtu kwenye page. Lakini kama mnataka kusubiri ama kutaka kuona ama kushuhudia yeye akimrudia Diamond Platnumz, ni kama hilo jambo msahau kabisa. Yeye hana muda huo na ameamua kumove on. Of course anaonyesha kila bata, kila raha na huyo mpenzi wake mpya kijana ambaye wao wanamuita Kibentain, lakini yeye anamuita ni baby baba. So ameendelea kula bata na maeneo tofauti tofauti, na hii ni salamu moja kwa moja kwa ndugu zetu bwana WCB ambao walikuwa wanatarajia ama walikuwa wanafikiria kwamba huenda kuna siku wanaweza wakamuona Zari akirejea upande wao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Maana yana msingi mkubwa sana, huenda na wewe unaweza ukawa na ujumbe wako. Acha comment hapo nami nitapita moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.